Utakumbuka hivi karibuni wakati wa chapisho la Askofu Mwamakula kuhusiana na namna ambavyo Yeriko Nyerere alivyokuwa anamuita Mbowe ni Alpha na Omega. Akawa amezungumzia hapo mambo mengi kuhusiana na kipindi cha Magufuli, lakini pia akazungumzia kuhusiana na CCM namna ambavyo alikuwa anamuona Magufuli ni kama Mungu na akiendelea kumtukuza kwa utukufu mkubwa zaidi kipindi kile. Sasa akawa amezungumzia mambo mengi sana namna ambavyo watu wamekuwa wakijisahau na kuweza kumtukuza binadamu. Sasa tulikuletea historia ya kuhusiana na Askofu Mwamakula dhidi ya Yeriko Nyerere. Lakini leo hii wakili Peter Madeleka yeye ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ambapo ameandika kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza Askofu Mwamakula. Kwanza amesema nimeona watu wanamsimanga Yeriko Nyerere kwa sababu tu anasema Mbowe ni Alpha na Omega. Nadhani hawajamuelewa anachomaanisha ni kwamba Alpha na Omega ni Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Peter Madeleka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na mgogoro mkubwa hapa ambao unaendelea kati ya Mbowe, Yeriko Nyerere pamoja na Askofu Mwamakula. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza namna ambavyo ametoa maoni yake. Mtu wa kwanza sema sasa mkuu, mbona kama design unachochea moto. Mwingine sema tushaelewa nini ambacho kinajiri sasa hivi. Lakini mtu mwingine sema bahati nzuri ulichokiuliza unakijua kabisa, kwani unauliza maswali ambayo yanahitaji kuweza kupatiwa majibu. Lakini mwingine sema Matendo ya Mitume 12 21, basi siku moja iliyoazimiwa Herode akajivika mavazi ya kifalme akaketi katika kiti cha enzi akatoa hotuba mbele yao. Watu 22 wakapiga kelele wakisema ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Watu 23 mara malaika wa Bwana akampiga kwa sauti hakumpa. Lakini mwingine anasema huwezi elewa, maybe uliokotwa jalalani, why usimuite Alpha na Omega. Lakini mwingine anasema Yeriko yupi mnayemuongelea au yule muabudu mizimu? Lakini mwingine anasema kwamba kwani yeye anaamini Mungu au mizimu? Mwingine anasema amelitumikia kwa muktadha kali wa siasa, lakini sema sasa propaganda wanajitahidi kulipindua kwenye udini ili kupata credits. Lakini mwingine anasema Madeleka nipigie tafadhali, naona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Mbowe basi kinazidi kuwaumiza sana Chadema. Mwingine anasema kwa hiyo wewe uliyemuelewa huu kuwa Mbowe ni Mungu yuko wapi kwa upande wa Chadema? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho wakili Peter Madeleka alikuwa amekizungumzia, hususan kwenye hili bifu ambalo limekuwa likiendelea hapa katikati, Yeriko Nyerere wakati akiweza kuandika ipasavyo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mbowe. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.